Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Na mtazamaji wa Ayo TV, karibu na asante kwa kujiunga na sisi. Muda huu Steve Nyerere aliahidi kuzungumza na waandishi wa habari na tayari amefika, yuko hapa kueleza kile ambacho ameitia waandishi wa habari. Na tunafahamu pia Steve Nyerere ni mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, lakini pia ni mchekeshaji pamoja na msemaji wa baadhi ya matukio ama shughuli mbalimbali. Ana lipi la kuzungumza na waandishi wa habari? Karibu kujiunga na sisi kwa ajili ya taarifa zaidi.
Kama mnavyojua, mimi ni mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao. Kila binadamu au kila Mtanzania hasa katika taifa letu la Tanzania ana uhuru wa kutoa yale ambayo yana faida au yana tija kwa taifa letu. Ndugu zangu, jambo la tozo si jambo dogo, ni jambo la faida kwa taifa letu. Ni jambo ambalo awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, anataka kutupeleka kwenye maendeleo ya kujivunia sisi wenyewe. Tunataka tutoke kwenye ile kwa hisani ya Marekani, kwa hisani ya Canada, kwa hisani wamechangia. Sasa hivi tunataka kwenda kwa hisani ya wavuja jasho wa Tanzania wenyewe. Lakini tozo hii duniani kote ipo, hata mbinguni ilikuwepo. Tozo ina faida yake kwenye taifa letu. Tunawekeza tu siasa ya uongo uongo, lakini tunajua kabisa faida ya tozo. Watanzania wote kwa ujumla tunatakiwa kujivunia na hizi tozo. Na kama tozo ina problem kidogo kama tozo ina problem kidogo, inasawazishwa tu kuwekwa sawa, lakini sio kutolewa moja kwa moja. Haiwezekani. Mataifa makubwa, ukienda China pale, ukienda Singapore, ukienda Malaysia, tozo zipo. Na itafika mahala tutakuwa hatuna haja tena ya kuomba mikopo mikubwa mikubwa. Kwa sababu tunaomba mikopo kwa ajili gani? Kwa sababu ya kutatua au kuendeleza viwanda ama mabarabara ama mahospitali, maproject makubwa. Ndio naambiwa bwana, tumekopa bilioni mia ngapi, tumekopa bilioni. Lakini tukikubaliana kwenye hizi tozo, tunaenda kuepuka umaskini wa kukopa. Linakuwa ni jasho langu la mimi na wewe. Na tukifanya vizuri hizi tozo, tutatengeneza uzalendo wa hali ya juu katika taifa letu. Uzalendo hali, kwa sababu kila mmoja ataumia akiona mtu anatumia aidha ardhi ya Tanzania, aidha matumizi mabaya ya fedha. Ataumia kwa sababu ana tozo yake. Ataumia, atakasirika kuona tunatumia vibaya mali zetu au ardhi yetu au viwanda vyetu. Mtanzania mwenyewe atakuwa na jukumu la kuumia. Lakini ndugu zangu, tulipofika si ni watu wa ajabu sana. Kabla hata tozo hatujafika sasa kwenye mipango miji, watu wakaanza, wengine mpaka wanapeleka, tunapeleka mahakamani, tozo hatukubali. Na wanaolalamika wakina mama wa chai, wanaolalamika wanaume. Sasa mimi najiuliza, wanaume wameisha kiasi hiki? Wanaume wanalalamika tozo. Alafu nyepesi tu. Ukiweka unakatwa. Ukitoa unakatwa. Ukituma unakatwa. Mbona sehemu zingine mnakubali kukatwa? Huku kuna nini? Sehemu zingine zote tunakubali kukatwa. Huku kuna nini? Nyepesi tu. Ukiweka unakatwa kidogo. Ukitoa unakatwa kidogo. Ukituma unakatwa kidogo. Nyepesi. Watu wanataka kufanya ujanja ujanja kupitia huko kutafuta umaarufu. Hatuwezi kufika. Nchi yetu hii itajengwa na Watanzania wenyewe. Serikali ya Samia inataka kumshirikisha mwananchi wa chini, wa juu na wa juu zaidi katika kuleta au kuongeza au kusababisha Maendeleo katika taifa letu. Inataka ifanye hivyo. Nikawatolea mfano, nikasema hivi, tunapokwenda na tulipotoka, sasa hivi mwananchi wa chini anashirikishwa kwenye kujenga nchi yake. Lipi tatizo? Likiwekwa tozo la bia, mbona watu hawapigi kelele? Nitajie mtu mmoja aliyepiga kelele tozo la bia. Tunaingia pale Mlimani City, si unaingia pale unakata ile, unaenda unalipia. Ile ni tozo brother, ni tozo ile. Tunalipa Kigamboni pale kuvuka lile daraja, ni tozo. Na mataifa makubwa endelevu yamefanya hivyo, yamefanya hivyo. Unajikuta wanatengeneza mabarabara makubwa yale, Wanapotengeneza yale mabarabara makubwa yale, wanawakopa wananchi wao. Wananchi wao sasa wale kwenye kupita wanalipia. Leo nilikuwa na mtu mmoja ananihadisia, ananiambia kuingia New York. Yaani watu wengi wanaenda Ulaya, lakini Marekani, kufika New York ni kazi sana kwa sababu kuna tozo nyingi. Na ndio maana New York ni mji mwingine kabisa, kwa sababu wameujenga kivingine, una tozo nyingi sana. Hakuna mtu anaenda town bila kulipa nini? Tozo. Sisi leo Tanzania ya leo tunataka kwenda kwenye maendeleo. Vinatokea vijikundi vya watu vinataka kuturudisha nyuma. Tozo haina hasara yoyote. Kama tumeyumba kidogo tukasema lakini tunachokatwa ni kikubwa zaidi, bado tunao uwezo. Unajua sauti ya wengi ni sauti ya umma. Tuna uwezo wa kukaa wa kuwasikiliza wale wengi wanataka nini. Bado serikali ikarudi tena kukaa chini kusummarize, lakini sio kufuta tozo. Kamwe isifutwe tozo, isifutwe. Kusummarize tu bwana, wamesema asilimia hii 50 kubwa sana, hebu tutoe hii mbili, zibaki 3%, tuendelee na tozo. Nia ni kujenga nchi, lakini imefikia wakati tuifute kabisa tozo. Wewe kweli wewe mzalendo katika taifa hili? Leo umesema tozo tufute kabisa, kesho utasema nini wewe? Alafu unasema mtetezi wa wanyonge. Wewe uko mjini, vijijini kule Itigi watu bado wanahangaika, hawana makazi mazuri, hawana maji. Tunataka tuwe wazalendo sasa, tupeleke kila sehemu kwa tozo zetu. Anatokea watu wana ignore, vinatokea vikundi vinajiita wengine wanaharakati, vina ignore. Na ukiwauliza sababu ya ignore, hamna kitu kingine chochote, ni wasifu tu wa kutaka kuonekana kwenye mitandao, kwenye magazeti, vichwa vya mbele vya habari. Nimesema tozo haifai, inamaliza wananchi. Wananchi wapi hao waliokataa tozo? Nani? Tanzania hii hakuna mwananchi aliyekataa tozo, ila kuna mwananchi aliyelalamika kusema kwamba watupunguzie kidogo. Ndio sera inaweza ikawa. Lakini wenzetu wengine, jana nimekaa sehemu nasikia bwana, kuna watu wamefungua mpaka kesi ya tozo. Nikasema hawa watu wana akili hawa. Nikakaa sehemu tena nikatumiwa nyimbo ya tozo. Hey. Nikakaa tena sehemu hapana, hapana. Hapana. Hapana hiyo, hapana hiyo, hapana hiyo. Pua kabisa. Pua. Pua, nonsense. Nonsense. Jitu eti linakataa tozo, alafu kiliambia lenyewe ndio linakatwa kwa siku, linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili. Linakatwa kwa mambo ambayo sio ya msingi kwenye taifa hili, lakini kwenye mambo ya msingi watu wanajitokeza na kuleta siasa ambazo hazitujengi. Ufike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Ifike muda tuingie bondi na serikali kwa jasho letu. Na bondi hiyo si nyingine. Na bondi hiyo si nyingine, ni bondi ya tozo. Miradi itaendelea, tutajenga mahospitali, Vijijini na mijini tutaongeza kwa hali ya juu, tutajenga mashule. Mpaka leo hii tuna elimu bure mpaka sasa. Jamani, tujivunie nini? Mpaka leo hii hakuna miradi iliyokwama, tunakwenda. Tujivunie nini mnataka? Niombe ndugu zangu na niseme tozo ibaki pale pale, iendelee, lakini kama kuna marekebisho wakubwa watarekebisha. Lakini sio kuitoa tozo moja kwa moja, hapana. Mataifa makubwa yameendelea kwa tozo hizi hizi. Tanzania nadhani ndio nchi ambayo tulikuwa bado hatujataka kusubutu, lakini awamu ya sita ya Samia Suluhu Hassan inakushirikisha moja kwa moja mwananchi wa chini, mwananchi wa juu, mwananchi wa kipato chochote kile, uwe na wewe na bondi na nchi yako kupitia tozo. Fike mahala lazima tutambue taifa tajiri hili, sisi sio maskini, ili taifa ni tajiri mno. Tusikubali kwenda kupigia watu magoti kila siku. Kama tumeamua kujifunga mkanda, tujifunge mkanda kwa maslahi ya taifa letu. Isifike mahala hatutaki kujifunga mkanda, lakini tuna sehemu ya kukimbilia. Kuomba ni dharau, kuomba ni kujidhalilisha, kuomba ni utumwa. Awamu ya Mama Samia inataka ikatae, kwa sababu tuna uwezo wa kutozana tozo ndogo ndogo na tukajenga maendeleo ya pamoja. Why tunataka tuendelee huko huko?